Wapendwa taifa la Mungu, kwa yale yote ambayo unayapitia, yale ambayo yanakufanya uwe katika Ijumaa Kuu, Kristo anasema amani iwe nawe. Na sio amani ya maneno matupu, amani ya kwamba, sikiliza, hao wafuasi wamejifungia kwa woga na hofu. Yesu anapotokea na kuambia amani iwe kwenu, maana yake sikilizeni, mliniona nilikamatwa, niliteswa, nilipigwa, nikauawa, ila sasa ni mimi hapa. Maana yake wewe katika matatizo yako na shida zako na mahangaiko yako unayopitia, wala usiogope, utavuka. Ndio. Hautayavuka kwamba yataondolewa kwako. Hayataondoka. Hayataondoka. Yatakuwepo tu. Sikiliza, hizo changamoto zako za maisha we kabiliana nazo tu, kwa sababu tunayaweza mambo yote. Ndio, usiogope shida, usiogope matatizo bana. Unapokutana na matatizo, wewe yaangalie tu, afu furahi na ukijisemea, mtetezi wangu. Ndio. Sio unaenda kwenye shida na matatizo yako yanayokukabili. Pengine ni mume wako, pengine ni mke wako, pengine ni watoto wako, pengine ni kazi yako, alafu unakuja hapa kanisani unaanza kumsimulia Mungu juu ya yale unayoyapitia. Acha, koma. Ndio, usimwambie Mungu ukubwa wa matatizo ulionayo. Tukimaliza hii misa ya leo, inuka, nenda ukayaambie matatizo yako ukubwa wa Mungu tunayekutana naye. Ndio. Usikae kae unalia lia mbele za Mungu. Kienda mbele za Mungu tunasali, tunaomba neema. Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu zote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kipi kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo? Sasa hapo vipi? Amani iwe. Sio amani ya kwamba hakutakuwa na matatizo. Matatizo yatakuwepo, shida zitakuwepo. Unajua ulimwengu tunavyoishi, tunakutana na mengi tu. Sasa hivi inawezekana mzima uko vizuri, tukamaliza misa hapo ukatoka unajisikia kichwa kinauma au tumbo linauma, au sio bana? Unaweza ukatoka hapo unasikia aisee, bwana kuna tatizo limetokea, kuna ndugu yako mgonjwa. Na wewe pengine ulikuwa na kaela kako wako, maskini ya Mungu, umekatunza leo, unasema weekend uende pale wapi? Segerea Lounge, unasikia kule mjomba wako kameza shoka, inabidi ufanye? Inabidi ukatunze. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Matatizo yapo, tutakutana nayo tu nyakati zote. Hatuhitaji kuishi kama mitume kwa hofu. Hatuhitaji kuishi kwa woga. Yawe mabaya, yawe mazuri tunayokutana nayo, sisi tunaendelea kubaki kama watu wa ufufuko, kwamba tunaamini nguvu ya Mungu iliyomfufua Kristo bado itatenda kazi ndani yetu hata nasi. Maana yake baada ya ufufuko sisi tunapaswa kuendelea kuwa hai. Na tunakuwaje hai? Maana yake tunauisha nguvu ya Mungu ndani mwetu kila siku tunavyoishi.